Ni kufanyia wananchi kazi. Tumechaguliwa kufanyia wananchi kazi, si mdomo tu, si makelele, si kupigana vita. Na mimi nimeamua, nilikuwa niko chama cha DAP. Ile Eugene Wamalwa ndio party leader, mimi ni deputy party leader, lakini mimi vile tumekuwa na by election Malava, niliamua lazima nifanye kazi na serikali. Si ndio hivyo? Ili serikali ituletee barabara, ili serikali ituletee maji, ili serikali ituletee stima. Mimi mtoto wa pasta, mimi ni mtu ya kupiga makelele? Si unaenda penye maendeleo iko? Kuna saa hiyo. Sasa mimi niko serikali, nataka matunda ya raha. Hatujui hii opposition itatengeneza serikali lini. Na mimi nawaambia, ukiweka hapa William Ruto, uweka hapa Riggy G na Wamalwa, sijui na Matiang'i na nini, Ruto atashinda hao saa 12 asubuhi. So sisi tufanye kazi na Ruto. Hebu nione wangapi wanataka tufanye kazi na Ruto. Mimi nawaeleza, kung'oa a sitting president kutoka kwa ofisi is next to impossibility. Kung'oa a sitting governor kwa ofisi is next to impossibility. Tufanye kazi na serikali yenye hii iko. Tuko tayari kufanya na Ruto? Kabisa kabisa. Niambie mheshimiwa wangu ashikilie Ruto, aongeze maendeleo hapa. Mimi sina time ya upinzani. Na mimi nieleza wapinzani kama Natembeya. Unadanganya watu, wewe uko upinzani. Gari unatembelea ni ya serikali. Wewe ni governor wa County Government of Trans Nzoia. Unaambia watu endeni upinzani. Na wewe gari serikali, uko serikali. Mafuta serikali. Eh? Kiti umekalia serikali. Bendera serikali. Security serikali. Wewe Natembeya, uache kuchezea Waluhya. Raundi hii, raundi hii, Waluhya wote tunaenda serikali. Ndio hivyo? Unataka tuende serikali?